Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global News, karibu. Wakazi wa mtaa wa Upanga, mitaa ya Mutharadas, Mindu na Kalenga wameomba polisi wa usalama barabarani, yani trafiki, kuzuia magari ya daladala kupita mitaani na kuhatarisha usalama wa watembea kwa miguu, hasa watoto. Wakiongea na Global TV News, wakazi hao wamesema kuwa ni tabia ya daladala kuacha kupita njia waliopangiwa ya Umoja wa Mataifa yakitokea Faya, hospitali ya Taifa ya Muhimbili na sehemu nyingine kwa kukwepa foleni na kuleta usumbufu katika mitaa yao. Wakazi hao wamesema kuwa hali hiyo imekuwa mbaya zaidi, kwani madereva wa daladala hutembea mwendo kasi bila kujali mitaa hiyo ina watoto wadogo ambao wengi wanapenda kucheza nje ya nyumba na wengine kutumia njia hizo kufanya mazoezi ya kukimbia. Wakazi hao wasema kuwa ni wajibu wa polisi wa usalama wa barabarani kuzuia magari hayo na kubaki njia ya Umoja wa Mataifa ili kuokoa maisha ya watembea kwa miguu. Baadhi ya wakazi hao wanasema.
Mohamed John Sanga ni mfanyakazi wa maeneo haya ya Upanga. Hapa maeneo ya Upanga hapa tuna kero kubwa sana ya magari kutanua. Usalama wetu ni mdogo kwa sababu hapa kuna wafanyabiashara, kuna sisi waendesha bodaboda, tuna bodaboda zetu, kuna wapita njia. Magari yanaacha barabara kubwa yanapita huku, afu huku isitoshe yenyewe ndo kama hivyo, barabara yenyewe ni ndogo, imebana, hata nafasi sehemu ya kupita watu ni ndogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ituangalie, ilete hata askari kwa hata trafiki au magari yasitanue, kuhatarisha hatari ya sisi wana vyombo vya bodaboda na wafanyabiashara na watembea kwa mguu. Na watoto pia wa shule wanapotoka shule, na kuna watoto pia wanatembea wakazi wa hapa. Kwa hiyo bado ni hatarishi. Kwa hiyo tunakuwa tunaomba serikali hilo swala waliangalie, waweke miundombinu mwelekezo kwa magari kupita kama ni barabara kubwa, sio kutanua katika barabara za huku za mtaani. Hizi ni barabara ni ndogo, ni finyu.
Mimi naitwa Thomas Senare. Nafanya kazi maeneo ya Upanga. Kwa usalama wa barabara hii ni mdogo, kwa sababu ukiangalia barabara yenyewe ni sio kubwa, ni ndogo. Ukiangalia wingi wa magari na watu wanavyopita, usalama unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu daladala unakuta mara nyingi pakiwa na foleni katika barabara ambayo ya Muhimbili ambayo ni barabara ya Umoja Mataifa, nyingi huwa zinakimbilia kupita huu mtaa wa Mataka. So mtaa wa Mataka ukiangalia ni sehemu ambayo ni finyu na watoto wa shule wana mara nyingi sana huwa wanapita kwenye njia hii. Na ukija ukiangalia wakati mwingine unakuta watu wanapaki magari kwenye nani hizi ambazo watu wanatembea kwa miguu, ambao ni jambo la hatari zaidi. Saa nyingine unaweza kukuta watoto wanatoka shule wanatembea kwenye katikati ya barabara na huku magari unakuta wanapita kwa kasi. Na vile vile naona ingekuwa vizuri kama wangeweza kuweka pia na bumps katika baadhi ya maeneo, kwa sababu kuja ukiangalia kutoka kipande hichi hapa ukaenda kukuta zile bumps mbele, unakuta ni kipande kirefu sana ambapo kiasi kwamba unakuta watu wanapita kwa spidi kubwa. Na mara nyingi pia panatokea tokea ajali, hasa kwenye hii kona hapa. Mara nyingi tu panatokea ajali. Kwa hiyo ni vizuri nafikiri kwamba pia serikali waangalie jinsi gani watakavyofanya kwenye barabara hii. Mimi nafikiri jambo kubwa ni kuweka kwamba kuzuia daladala mara nyingi wasipite kutumia njia hii, kwa sababu wanapopita wanafanya kwamba wao, unaweza kukuta mtu anafanya overtake sehemu kama hii, na unaweza kuona kabisa kuna alama za barabarani zinaonyesha kabisa huwezi kufanya overtake. Sasa unapofanya overtake unaweza kumfanya ukaja kwa mgonga hata mtembea kwa miguu au mwendesha baiskeli, kwa sababu hii inatumiwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni jambo kwamba kuweka alama ambayo inaonyesha kabisa kwamba hairuhusiwi kuingia daladala kutumia njia hii. Na pia sehemu za kupaki magari inatakiwa kupaki magari katika maeneo haya. Na kwa kidogo unazuia watu kutembea kwa miguu.